Makame, tupo mimi na wewe hapa watu wawili.
Naam.
Naomba ili jambo ulionieleza liwe na uhakika.
Nisikilize Jamila, kila kitu sasa hivi pesa. Huyo mtoto hatoki humo kama huna pesa. Sasa mimi nitaongea na mjumbe na nitahakikisha DNA inapita, mimba ya gogo inapatikana. Unajua hospitali kuna mambo mingi, usipopiga hizi pesa hizi, huwezi kutoboa.
Makame, pesa ipo, lakini unatakiwa utambue pesa yangu inatoka kwenye meno ya tembo. Pesa yangu ni chungu. Fanya kazi nilokutuma.
Mimi sikupindisha maelezo, nilipewa pesa nijenge Ikulu nikajenga Ulaya huko. Vipi?
Makame, Makame.
Nipe pesa hiyo. Hey, mbona kunipa kidogo? Na tunaahidiana 50,000. Hebu kamata.
Asina kama teja kati nimeshakwambia 50,000 yako nitakurudishia.
Sitaki hilo swala zito kwangu mimi.
Nitakumalizia 50,000 yako.
Kamata, shika shika, shika hii pesa.
Hebu tulia basi na wewe.
We baba. Haya, shida gani tena?
Wewe, hebu shika.
Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi we baba unanitafutia nini lakini wewe? Hivi una shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Eh?
Nisikilize mke wangu. Haya masuala mengine wewe unataka uyaharibu wakati yana manufaa kwetu. Huyu ni mfanya biashara. Huyu ana pesa zake zimeota kibanda huko kwao. Kasema nataka nifungulie genge, kwa maana nikatae. Nikatae kunifungulia biashara.
Makame, nisikilize nikwambie. Hela ni sheria na uko ndani chini ya himaya yangu. Nachotaka hela nilokupa uifanyie kazi, sawa? Naomba unisikilize.
Sawa, sisi tushaelewana na wewe, usikuntia kwenye matatizo.
Wewe usinichanganye.
Jamani. Mumenichosha jamani, mumenichosha Madam Chiku. Jamani, kila siku ni nyie tu. Hebu mnipumzishe jamani kwa mengine. Na wewe dada. Wewe si ndio kwanza unasubiri kupimwa, unasubiri vipimo? Vipimo vyenyewe vijatoka. Ushaanza kujimilikisha nyumba. Hadi unakaleta vurugu kwa wapangaji wangu dadangu, kuja kwa taratibu. Kuja taratibu, sijui umenielewa?
Aha, okay, sawa. Sasa wewe haya maneno unayoyaongea, mimi nataka nidili na wewe.
Wewe! Chiku, nimekuona. Nimekuona Chiku umeua. Mwanamke mbaya wewe. Mungu wangu. Makame. Hebu tumpeleke hospitali. Chiku nimekuona.
Mama.
Nimekuona kwa macho yangu. Chiku nimekuona. Gogo! Jamani. Angalie. Makame, nyanyuka tumpeleke hospitali.
Haya.
Mzee. Sasa kwani kuna mtu kafanya kusudi? Hakuna mtu alidhamiria. Nani hakumpiga? Kampiga nani? Nani kapigwa mzee wangu? Mke wangu mimi hakumpiga. Ndio tulikuwa tunagombelezea hayo matatizo, mwisho wa siku alianguka bahati mbaya, wala hakusukumwa, imetokea tu bahati mbaya. Ndio tuko hospitali mzee wangu, lakini hakuna shida. Mimi mke wangu wala hajamgusa, sawa, wao wanaogopa, lakini hamna shida iliyotokea kubwa. Haya.
Babako anilaumu mie? Ananishutumu mie tena jamani? Yule mdada anakuwa mzuri kisa ana mimba na uhakika wa mimba hujajua kama mimba yenu. Babako anakuwa ananisimanga. Anakatupia vijembe mie. Mimi nakuwa na gundu mimi jamani, udoda anakuwa na bahati. Mimi nakuwa na nuksi. Jamani mie kila mtu anitaki tena mimi, baba mkwe anitaki. Mbona mwenyewe mie ndio. Ana maana nimerogwa.
Ndio dokta.
Ndio sana.
Ndio, asante, nashukuru. Vipi, anaendeleaje?
Majibu ya mgonjwa tayari.
Ndio.
Tumemchunguza mama pamoja na mtoto. Mtoto anaendelea vizuri, lakini mama pia naye anaendelea vizuri. Ushauri wetu kama wataalamu wa afya, tunashauri kwamba uende ukampe uangalizi mzuri mkeo ili awe salama yeye pamoja na mtoto.
Wewe mbona umeniangalia mie? Simuelekeze dokta pale kama yule sio mke wake dada yako. Dokta yule ni dada yake. Yule mgonjwa yule dada yake, mke wake ni mimi hapa. Tumeunga ndoa, mke wake wa ndoa kabisa. Nyie madokta mbona wanafiki hivi? Mambo sio kuhusu shanza kuevalia njuga. Yule ni mke wake, una ushahidi? Mimi nilijua tu yule mdada ule hana lolote. Mimi nilijua. Anajiektisha tu madrama kila siku tu.
Dokta, tusamehe sana. Maisha jinsi yalivyo, binadamu tuko tofauti, kila mtu na mawazo yake, kila mtu na utashi wake.
Ni kweli.
Tusameheni sana. Haya.
Poleni pia.
Kwa hiyo tunaweza tukaondoka naye, si ndio?
Ndio, mnaweza mkaondoka naye.
Tusamehe sana, hamna shida. Asante, tunashukuru sana. Haya, asante.
Karibuni sana.
Huwezi amini mpenzi wangu. Yaani nasikia huko. Yaani leo nina furaha ya kutosha. Nimepata kazi.
Wow. Mimi nikupe hongera sana mpenzi wangu Sikitu, kwa sababu limekuwa ni jambo zuri sana ukiangalia huko tulipotokea na sasa tulipo.
Ni wakati wa kujipanga sasa kama vijana ili tuweze kufanya vitu kwa nasaa nzuri zaidi. Lakini mpenzi wangu Sikitu, je, wewe ukienda kazini mimi huku nitaishije jamani?
Hebu acha mambo yako bwana. Sinaenda na kurudi.
Ah, kama hivyo sawa, lakini pia kuna juhudi za kuonyesha kazini wakakupenda alafu akakwambia uishi huko huko, je, inakuwaje?
Ondoa wasiwasi mpenzi wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Yaani nikihamishwa basi tunahama wote. Nitaishije mimi na hili tumbo bila wewe?
Ila samahani Sikitu, kuna swali nataka nikuulize, sijajua kama nitakukera. Je, upo tayari nikuulize? Kweli?
Ndio.
Sasa mpenzi wangu Sikitu, hii mimba, huu ujauzito ni wa kwangu ama kuna mtu mwingine anaolea?
Ni wako kwani uniamini au?
Wow. Ila samahani, kwa sababu unajua kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika kitongoji, kuna tabia mbaya sana. Watoto wengi hawana mababa, ujauzito mingi haina baba. Lakini hata hivyo kuna watu ambao wanapenda kuingilia kati mahusiano ya watu. Mtu kaona jitutumua kusema niko kwangu, kumbe kwa kwake. Ila kikubwa, naomba mimi na tushikamane na tushirikiane, kwa sababu sisi sote ni vijana, ikiwepo mimi ni kijana, wewe ni msichana. Umeona? Kwa hiyo kama ni ya kwangu basi ni vizuri mami, eh?
Sasa majibu ya DNA tayari yameshaletwa na mjumbe. Sasa mimi nina kikao kidogo hapa na viongozi wengine ofisini. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba wewe upeleke taarifa kwa watu wengine wote wanaohusika na kikao, kwa sababu majibu ya DNA yameshakuja tayari. Sawa, ili saa 10 tukutane kule ofisini.
Sawa kiongozi. Lakini sasa kiongozi, hivi mwenyekiti amesharudi?
Hapana, mwenyekiti bado hajamaliza shughuli zake.
Kwa hiyo hicho kikao ataendelea kukiongoza mjumbe kule.
Je, mjumbe na sisi wengine tukiwepo.
Bwana kupendwa. Haya bwana, mimi wacha nianze kwa Makame kwa sababu yeye ndo mtoa taarifa. Wacha nipite huko.
Haya.
Kwa nimeamini yule bibie mchawi. Maana sasa hivi nikilala namuota sura lake hili hapa anataka kuniburuza. Nasema wewe vipi?
Alafu mimi unajua yule dada simuelewi sura yake. Kila akiamka anabadilika sura. Leo ana sura hii, kesho ana sura hii, utasema kama katolewa uchawini na wazazi wake.
Yule bibi hapana mwenzangu. Mimi kanishinda tabia. Hebu fanya juu chini yule umhamishe, maana wewe unaelewana na gogo.
Ah, wewe kwa hama mara moja yule. Alafu yule dada mchawi. Maana yake kwenye kitanda haonekani. Yule dada chumba chake hakina tungi wala taa. Unadhani anaishi vipi?
Asije kanitolea mimba yangu.
Wewe kaa tu. Hiyo nakwambia aweza kaichukua hapo akaiburuta mimba yako.
Shida.
Nimewafuma sijawafuma. Nawauliza nyinyi wapumbavu wakubwa. Hivi wewe mimi wakuniletea mchongo kama hii? Eh?
Michongo gani?
Unaona mifala eh? Unaona mifala eh? Huyu nani sasa?
Rafiki yangu.
Ah. Naona unijui, sikiliza. Naigharamia mimba kwa uangalifu mkubwa. Sawa. Hauwezi mimba kana baba hao wawili. Sasa leo nataka nijue mwenye hii nani, mimi au huyu?
Naomba usinipande kichwani. Tena usiniangalie hivyo nisije nikakuzaa. Nishakwambia urafiki yangu, nataka nikwambiaje?
Unataka vipi? Au unataka barua tena uletewe mabarua kwamba huyu rafiki yangu? Wewe sikushajibiwa?
Wewe sikiza, naomba tuheshimiane, unajua. Tuheshimiane. Nasikia, sikia, tusikiliza. Na kuheshimu na kupenda mpenzi wangu. Tambue hilo. Sasa sikiliza. Sitaki mazoea na huyu mtu. Kuanzia leo.
Aka
Alafu isitoshe sasa. Haina haja sana tukawa tunalumbana lumbana kwa sababu naona wewe anitishi. Sikia wewe sikitu. Umeona? Ah, ndo unisikie sasa.
hataki usimguse.
Ili nione kwamba unachokilingia ni kiko wapi. Huyu uliokuwa naye cha kwanza kadondokiwa na kitovu. Unatembea na mwanamume jina tu. Unapoteza muda wako. Kwa nini?
Hebu
Sikiliza wewe, ngoja sijamaliza. Kwanza ile toleo lenyewe la mwisho. Hebu angalia kwanza hii type hizi hii mbegu ya nini?
wasemaje? Wasemaje?
Nimwambie tena, nimalizie.
Wewe mbona mbea? Nisikilize si kitu. Hebu wewe tangulia kidogo dogo, mimi malizane na huyu mjinga.
Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi?
Wajinga kama hawa si wenyewe tunawataka hawa. Nenda kidogo dogo mama, usije uka nini.
Sasa
Alafu nishajua wewe, hii mimba sijui kama ni yako. Nenda.
jongo wako anatembea tembei.
Jongo gani? Ah, sijui, sijamwangalia.
Leo takataka leo.
Nenda. Nenda tuachie mimi na huyu hapa.
Namuuliza jongo wake ana sikia tu, tuheshimiane.
Tutayamaliza. Alafu wewe.
Alafu sikia, narudi kwako. Narudi kwako. Cha msingi na cha sekondari.
Hebu achana na yule mwanamke. Sawa? Hauna uwezo wa kumiliki yule. Sawa? Wewe unalelewa tu nao wakina nani huko. Lakini pale upawezi, sawa baba?
Sawa.
Sawa, wewe kavue samaki ndo kazi zako. Wote mmevaa dela, sema dela lako ni fupi tu.
Kwani unanipa kazi ya?
Kwa nini? Kwa nini?
Eh?
Unataka kumshikeshike au?
Ah, nimshike gani?
Kwa sababu kazi ya kufanya hauna. Cha msingi na cha sekondari. Sikiliza, hatutaki hii mbegu mbovu.
Halafu nisikilize. Mie nishangukiwa na kitovu. Sasa una wasiwasi gani? Mimi sifanyi kitu. Tukaa chumbani twazungumza, twapiga story, baadaye twamaliza.
Ndio tunaenda kupiga story na mimi, twende huko.
Hebu uende wapi bwana? Hebu niache mie. Halafu wewe.
Sasa mimi si rafiki yako. Sasa fanya kitu kimoja.
Ah, wewe si rafiki yangu.
Kwanza nataka ukanyoe ndevu, tusifanane unajua.
Ehe.
Kwa sababu yule ni shoga yako. Lazima mmoja awe na ndevu, mmoja awe hana ndevu.
Sawa, nimekuelewa, lakini nitakwambia kitu kimoja. Kama utaendelea hivi hivi nakuja kupa jini kikojozi. Wajikojolea tu.
Unasema nini? Wewe si bora unipe jini pombe tu mimi nitaona baridi, lakini jini koyozi wa nini? Sasa cha msingi na cha sekondari nikikukuta naye huyo mwanamke.
Eh.
Oya, nitakugeuza panzi.
Sawa.
Sawa?
Wewe si watafuta vita na mie, watafuta ugomvi na mie. Sasa mimi komando Kigogo, komando Makame.
Unasema nini wewe?
Ah, sijui.
Ndugu zangu, nakushukuruni sana kuja katika kikao kwa wakati. Najua mmeniheshimisha sana na mmenifurahisha sana. Najua yote kwa sababu mnanipenda. Hata mwenyekiti ataporudi katika nafasi yake, akikuta lile faili mimi nimemaliza migogoro ilikuwa inatuhusu, matatizo yalikuwa yametuzonga, yani atanipa heshima kubwa sana. Asanteni sana. Sasa huyu mnamuona hapa sio muhindi wala mwekezaji. Huyu ni daktari professional. Ametoka katika hospitali kuu ya mkoa, kaja hapa kwa ajili ya kikao cha kuambiana ukweli, kujua ukweli masuala mazima ya DNA.
Samahani. Samahani sana ndugu mjumbe kama nitakuwa nimekosea.
Bila samahani.
Mimi naona kabla ya kuanza hichi kikao humu ndani wote tungesachiana.
Una maana gani? Una maana gani?
Kwa sababu watu wana tabia ya kuja na silaha kwenye vikao.
We Makame. We Makame. Mbona utulii kama mtu alivaa nguo za ndani mbichi? Ah!
Mume wangu jamani. Mbona hubadiliki lakini?
Wewe siko kirungu cha mlinzi wetu hapa nje.
Ndio.
Haya, wewe umekipata wapi?
Hichi nakipata hapo na nikuta mlinzi kanlala nikasema nimuhifadhie.
Ndio kwa nini umekuja nacho katika kikao hapa?
Ah, mimi nilijua vile vya kukandia unga, mikate vya kufanyia hivi.
Lete hapo kirungu, lete. Afande Tony. Afande Tony.
Naam.
Makame, ushaingia katika matatizo.
Ah, hichi hapa nakirudisha.
Ushavunja sheria. Wewe inakuwaje wewe? Tony, hii si nini?
Mungu changu hichi kakileta nani?
Huyu bwana
Wewe hichi kirungu umekipata wapi?
Ah. Mimi afande ninakukuta kunlala, nikasema hichi kirungu nikichukue kisije kapitiwa na wizi. Na alafu nilitaka nichukue nayo mabuti, sema haya nifai.
Mjumbe. Haya yako wezi hapa.
sio, anasema umelala kweli, umelala kweli.
Nimelala vipi? Kapita pale kanisalimia, afande habari yako. Kumbe hichi kirungu kashakiiba mdogo kaja nacho huku ndani.
Ndio maana huyu amekuwa merini huyu.
Mimi sijalala. Sasa huyu kazi anayo leo. Kazi anayo tukitoka hapa. Huyu ni professional, huyu mwizi wa kimataifa huyu.
Mwenyekiti, tubadilishie mlinzi.
Hebu kaa chini. Kwanza umevunja sheria ndani ya serikali ya mtaa. Dokta,
Naam.
karibu sana.
Asante.
Karibu wape majibu yao, majibu yaliyoangaliwa kitaalamu katika teknolojia ya kisasa kupunguza ili wimbi la mvutano wa mambo yasiyoeleweka. Wasomee majibu yao.
Sawa.
Jamani, tuwe watulivu.
Habari zenu? Mimi mnayeniona hapa ni daktari, nimekuja kutoa majibu ya DNA yetu.
Tumefanya vipimo, tumejiridhisha kuwa mtoto aliye tumboni mwa Bi Jamila haendani na damu ya Gogo. Hivyo basi Gogo, mtoto sio wako.
Hapana, hapana, haiwezekani hivi. Hivyo vipimo vitakuwa vimekosea. Haiwezekani mkanifanyia jambo kama hili. Siwezi kukubaliana na hili. Haiwezekani. Naona unachonifanyia. Naona unachonifanyia. Haiwezekani, mimi sikubaliani na hili kabisa. Haiwezekani, huu ni uongo.
Mama, hii ni sehemu ya serikali. Huyu ni daktari professional, kaja hapa, sio mjinga kupoteza gharama zake kwa ajili kutuondolea huu utata. Naomba utulie. Kama wewe unaona hujalizika na maamuzi haya na majibu haya, basi nenda kwa gharama zako. Hii sio serikali ya wacheza bao, unaweza kwenda huko mbele.
Nisikilize mwenyekiti, mimi bwana siyaungi mkono majibu yenu. Kwanza daktari wenyewe mweupe na karatasi nyeupe, haoni kitu. Kwa sababu kwanza nyie mwapima mtoto aliyoko tumboni au akishazaliwa? Mtoto apimwa akishazaliwa, kama kampima akiwa tumboni humo basi munkosea. Maana yake mtoto muda mwingine huajieka huku kwenye nini? Kwenye mapafu huku, pengine nyie mumpima ini au vidonda vya tumbo.
Unajua wewe mfupi na akili zako fupi, siku zote mimi nafikiri una akili. Sasa wewe sikiliza, usipate tabu, wewe una mtoto, wewe mgumba. Chukua mtoto mlee.
Sasa mjumbe, mbona mimi hamjanipa nafasi ya kuongea? Mimi kama mke wa Gogo. Jamani, kama hujaridhika kama wewe nani? Kama hujaridhika nenda kapimwa, kama umepimwa wewe, mpaka uridhike wewe. Nimesharidhika mimi imetosha. Alafu mjumbe, ule daktari umeshasema mwenyewe ni professional, katoka mkoani. Ule mama ule kasoma chuo cha serikali na chuo cha nini cha private, vyote akili anazo kibao. Hawezi kutoa majibu bandia. Katoa majibu sahihi. Inatakiwa hapa tu ni mdada atoke kwangu mjumbe, atoke kwangu na huyu mnafiki huyu. Hame.
Nani ahame? We nani ahame? Nalipia kodi nzima. Sasa nalipia kodi ya nyumba nzima. Ala, halafu nitaka nikwambia sasa, huyu si doctor professional. Mimi ninakaa hospitali mpaka hospitali imvunjwa, ninakaa chumba cha monchwari.
Afu mnafiki sana huyu baba.
Kama kweli hapa mnataka tuhakikishe kwamba majibu yapite salama, basi viletwe hapa hayo makompyuta yake ya kupimia vipimo vyake, tuone kweli hii damu ya nani, ya kwake au si ya kwake, kuliko kuja na karatasi tupu. Hivyo hatuamini. Za DNA nazijua hivi mie.
We Makame, nilikuwa nasikia siku zote hauna akili.
Wewe naye mkono leo kondeana kani?
Nilikuwa najua siku zote huna akili, kumbe una akili kweli eh?
Mbona uongei?
Kijiji hiki kimetapakaa mimba chungu mzima mote katika milala, katika mikurubupu. Alafu tutapima wangapi na makompyuta mangapi tutaleta hapa?
Alo shangazi. Nimerudi hapa nyumbani nimekuta umefunga mlango na unapewa funguo hakuna, umeiweka wapi? Nakwambia hivi, funguo umeiweka wapi? Ah. Karibu.
Shwari vipi?
Mbona ghafla ghafla jamani nyumbani?
Hapa ni nyumbani, muda wote naweza nikaingia, hakuna hofu, hakuna tatizo.
Naona umeniwahi mpenzi. Maana nilikuwa nataka nifike hapa nyumbani nije kwako. Maana mtoto wako akumisi.
Na mimi nilikuwa katika mizunguko yangu baadhi ya maeneo haya haya, lakini baada ya kupita hapa nikaona basi nipite nikusabai, au kuna ubaya?
Imeenda vizuri tena vizuri zaidi. Yaani nina furaha zaidi kuona mtoto wako anakuwa kila siku, tena anakuwa huku anamwona baba yake.
Mimi nilijaribu kufuatilia baada ya ile zoezi la vipimo lilivyoanza kwenda kupima damu. Ulienda ulipima ukatoka, lakini na mimi nilijaribu kuzungumza na mwenyekiti ili na mimi niwe katika wahusika, na mimi niingie niwe miongoni, na nilipima damu, lakini mwisho wa siku ilionyesha baada ya majibu kuja kwamba mimi si baba wa mtoto.
Inawezekanaje? Huyu mtoto ni wa kwako Mike. Usichoniamini hapo kitu gani mpenzi wangu eh? Alafu mbona unapenda kufuatilia mambo yani yasiyokuwa na maana?
Hey. Kamfuruji kawilifda altobat atakfejal matajada. Mimi si baba wa huyo mtoto. Mimi si baba wa huyo mtoto atakayezaliwa.
Kweli leo upo serious? Hadi unaongea vitu ambavyo sivielewi.
Sasa nikwambie mpenzi wangu, hii mimba mbona ni ya kwako? Eh? Alokuambia wewe mtoto huyu sio wako ni nani?
Narudia tena na tena na tena na tena, kuanzia sasa hivi hiyo mimba si ya kwangu, na mtafute baba wa hicho kiumbe.
Baby. Mike mpenzi wangu, naomba basi nielewe kidogo. Eh?
Nisikilize Sikitu, nimemaliza.
Natamani nikuone leo, macho yako ni mwanga wangu, ukiongea na moyo wangu, nisikie hata kwa ndoto. Natamani tusemezane, hali